Hatari sana, Manula anachukua ufalme wa Kaseja taratibu, na ni rekodi tu ama namba hazidanganyi. Tathmini inaonyesha Juma Kaseja ndiye kipa bora zaidi hapa nchini kwa karne ya hii ya 21. Kaseja alijipambanua kuwa kipa imara katika nyakati za ubora wake na mpaka leo bado ameendelea kuonyesha umahiri. Hata hivyo, kasi ya golikipa bora kwa sasa nchini Aishi Salum Manula almaarufu kama Air Manula inaonyesha kuwa anautoa ufalme wa Kaseja taratibu, na miaka michache ijayo huenda akamfunika mkongwe huyo mazima na kupewa jina la Tanzania One. Mahiri sana langoni. Licha ya mashabiki na wadau wengi wa soka nchini kumlaumu kwa kufungwa magoli ya mbali, Manula ameendelea kuifanyia kazi udhaifu huo, na siku za hivi karibuni uimara wake umeongezeka maradufu, na kwa sasa amekuwa imara kupangua mashuti ya mbali na karibu, huku pia akipanga vizuri safu yake ya ulinzi, jambo ambalo limelifanya lango la Simba kuwa imara zaidi kwa siku za hivi karibuni. Rekodi zake AFCON pamoja na CAF. Manula ameweka rekodi sawa na Kaseja ya kufikisha timu ya Simba katika hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika inayosimamiwa na CAF. Kaseja alifanya hivyo mwaka 2003 wakati Manula alifika mwaka jana. Hata hivyo, Manula ameweka rekodi ya kuwa kipa wa kwanza nchini kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania kufuzu michuano ya AFCON mara baada ya kusubiri kwa miaka 40. Manula pia alikuwa kipa tegemeo katika michuano hiyo iliyofanyika Egypt mwaka jana, wakali wa penalti wote. Moja ya sifa kubwa ya Kaseja ni kucheza mikwaju ya penalti, eneo ambalo Manula analimudu vizuri pia. Mara nyingi Kaseja alikuwa akibeba Simba mabegani mwake pindi mchezo unapotakiwa kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Manula amekuwa imara katika kucheza penalti za msimu 2015-16 akiwa Azam, alipigwa penalti 9 kwenye VPL na kupangua 6, rekodi ambayo haijawahi kuwekwa nchini na golikipa yeyote yule. Hii ni rekodi tu. Mafanikio ya Manula. Kaseja katika ubora wake alitoa mataji 7 ya VPL akiwa na Simba. Mpaka sasa Manula amefikisha 4. Kama ataendelea kucheza kwa ubora huo huo juu, huende kamfikisha Kaseja ama kuvunja rekodi yake kabisa. Nani anakumbuka Kaseja alikuwa kipa bora wa msimu mara ngapi? Manula mpaka sasa ana tuzo 4 za kipa bora wa VPL na huenda akatoa zaidi na zaidi. Lakini ukitazama rekodi zinaonyesha kwamba ubingwa wa Kagame mwaka 2015 aliutoa Aishi Salum Manula, ubingwa wa VPL mwaka 2014, 18, 19 na 20, AFCON mwaka 2019, kipa bora 2016, 17, 18, 2020, ubingwa wa FA mwaka 2020. Unaziona rekodi hizo ambazo kwa kiasi kikubwa ni kama zinakwenda kumbeba sasa Aishi Salum Manula, na kwa kiasi kikubwa ndo hizi ambazo zinaonesha nini ambacho anastahili kuweza kukifanya. Na hata goalkeeper namba 2 wa timu hiyo Beno David Kakolanya ambaye alitokea Young Africans, yeye ameendelea kusubiri kwa upande wa Aishi Salum Manula, na kwa siku zote amekuwa ndo mlinda mlango ambaye mpaka hivi sasa kwenye michezo mitano ameruhusu bao moja pekee kwenye ule mchezo wa sare dhidi ya Mtibwa, lakini kwa kiasi kikubwa amekuwa kwenye consistency nzuri na ameitwa kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na yote haya ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa imeendelea kuleta heshima kwake na kumuimarisha kadiri ya siku zinavyosogea, na tunaona kwa kiasi kikubwa kile ambacho kimeendelea kumweka katika mahala salama, lakini pia anadaiwa beki alizonazo zimeendelea kumpa usalama zaidi, na namna ambavyo siku hizi amekuwa akizungumza na kuzipanga beki zake ndicho ambacho kimeendelea kumwongezea uimara zaidi kadiri ya siku zinavyosogea mbele. Utaona jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo pia yanakwenda na records tofauti tofauti na uwezekano pia wa yale yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Kwako wewe una mtazamo gani juu ya records za Aishi Salum Manula, Air Manula, ambaye kwa kiasi kikubwa anaonekana kuimarika kadiri ya siku zinavyosogea mbele tofauti na huko tulikotoka? Na yote hayo ni moja ya mambo ambayo inaonekana ni kuyafanyia marekebisho makosa kadhaa ambayo inawezekana alishawahi kuyarahani na kuyakumbuka ama makosa anayoyakumbuka yeye binafsi. Hichi ni moja kati ya vitu Ambavyo binafsi nadhani vimeendelea kumfanya kuwa imara baada ya kuweza kurekebisha masuala mbalimbali ambayo yeye kwake alikuwa anaona yalikuwa yana shida kidogo katika maeneo tofauti tofauti, na hii inaweza kuwa moja ya sababu ambazo zimemfanya Manula kuendelea kuimarika kwa siku za hivi karibuni. Utakuwa umemtazama, utakuwa umeangalia records, utakuwa umeona pia kile ambacho kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa katika mustakabali mzima na kuweza kufahamu nini ambacho kinaweza kuwa katika mnyumbuliko, lakini pia kinaweza kuwa katika data tofauti tofauti za kumfanya Manula asiwe Tanzania One kwa sasa. Golikipa gani tishio ambaye anaweza kaingia kwenye records za kwake, na nimekujuza pia tuzo ambazo ameshafanikiwa kuweza kuzichukua, na hiyo ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vinaendelea kumweka katika mahala salama zaidi pa kuwa goalkeeper bora hapa Tanzania na nje ya Tanzania, na hata kwenye michuano ya kimataifa ambayo alionekana kuwa na madhaifu ya kupigiwa mashuti ya mbali ambayo ni kama walikuwa wameshaanza kumsoma na akawa anafungwa mara nyingi, na sasa hivi inaonekana kuyapangua, na mpaka hii ya Manula inakuja, manake utaona ni kwa siku za hivi karibuni ambako amejiimarisha na kutengeneza ufalme wake kwa kiasi fulani, na tumeshuhudia mapambano ambayo amekuwa akiyafanya. Una mtazamo gani juu ya hili? Una comment gani unaweza ukaniandikia pia hapa. Mara baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Nitambue uwepo wa Elias Nyondo. Anasema wachezaji wa Simba komaeni, pambaneni tutetee ubingwa wetu, kila mchezo ni fainali kwetu. Eva Maria Daudi anasema Mugalu matano, mbona waandishi hamna kumbukumbu? Hapana, Mugalu ana mabao matatu kwenye ligi kuu Tanzania bara, ukijumlisha na michezo mingine ambayo sio ya ligi kuu kwa maana ya mchezo wa kirafiki ndio inafika hayo matano. Kwa hiyo utaona hicho ninachokujuza ndio sahihi. Mutagwamba Anton anasema leo tutacheza na timu gani? Hapana, mchezo wa kirafiki ni tarehe 13 siku ya Jumanne pamoja na tarehe 17 siku ya Jumamosi ndo mchezo utakapochezwa. Saidi Chande anasema sawa, tumekuelewa sana bro, pamoja sana. Huyu mwingine anaitwa Junior Aziz, Nicholas Mwakatali, Athumani Swedi pamoja na Mwasubila Simon. Lakini pia nitambue uwepo wa Meriki Amos, Elizabeth David, Baibaro Jambuan, Ali Chongowe, Daudi Masumbuko. Lakini pia nitambue uwepo wa Safari Juma na nitambue uwepo wa Michael Kitinga, nitambue uwepo wa Octavian France pamoja na Daru Modi. Hawa ni moja kati ya watu ambao nimepata fursa ama wamepata fursa ya kutambuliwa katika awamu hii ya kwanza. Wewe unaweza ukawa pia kati yao mara baada ya kuacha maoni yako kwenye taarifa tofauti tofauti ambazo tunaziweka hapa katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi kimichezo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania tunakuletea karibu zaidi na kukuchambulia popote pale ulipo. Mimi naitwa Kevin Novat, endelea kuwa nasi, endelea kuifuatilia Dream Online TV.